الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Muhammad ابن الحنفية رضي الله تعالى عنه وأرضاه. Tulisimama safha ya 271. طيب عفوا 269 fakra ya pili. طيب. قال الإمام رحمة الله تبارك وتعالى عليه، turejee fakra ya kwanza hapo sawa. ولد Muhammad بن الحنفية في أواخر خلافة الصديق رضي الله تعالى عنه. Alizaliwa Bwana Muhammad katika mwisho ya ukhalifa wa Siddiq Abu Bakar. Wanashaa watarabba, akakuwa na akaleleka fi kanafi abihi, katika ulezi na uangalizi wa baba yake Ali ibn Abi Talib. Tulisema muktasara kwamba huyu ni mtoto wa Ali ibn Abi Talib. Baada ya kufa Fatima akamuoa mama yake, kazaa naye Muhammad, na ilikuwa ni ahadi aliyompa Mtume alayhi salatu wa azka taslim. Unaonaje kama nikizaa mtoto wa kiume nikamwita kwa jina lako na nikamwita kwa kunia yako, yani Muhammad, kisha nikamwita Abul Qasim? Mtume alayhi salatu wa azka taslim akamwambia naam, ishara ya kukubali kwamba hamna tatizo. Na alipozaliwa akamwita Muhammad Abul Qasim. Lakini kwa nini ameegemezwa mara nyingi Muhammadul Hanafia? Mara nyingi anaegemezwa na mama yake zaidi kwa sababu ya kutofautishwa, watu wasije wakadhani kwa kuitwa Muhammadu ibn Ali au Abul Qasim katika kunia kwamba ni baba na mama na Hasan na Hussein. Kwa hivyo sifa hii ya Hanafia ilikuwa inamtenganisha yeye na wenzake kwamba yeye si mtoto wa Fatima, lakini ni ahadi ya Mtume alayhi salatu wasalam na Ali aliyomwahidi kwamba akizaa mtoto atamwita kwa jina lake. Wulida Muhammad ibn al-Hanafiya fi awakhir khilafati as-Siddiq, alizaliwa mwisho wa ukhalifa wa Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Wanashaa, akakuwa, watarabba, na akaleleka, fi kanafi abi, katika uangalizi wa baba yake Ali ibn Abi Talib. Watakharraja ala yadayhi, na akaleleka katika mikono yake. Takharraja yani ni mtu kukamilisha masomo yake au kukamilisha hali yake au kukamilisha namna aliyotumwa au aliyopewa kuifanya, kisha ikamilisha, ndio takharraja, amemaliza. Kwa hivyo akatoka akakamilisha ujana wake, akaleleka kwa Ali ibn Abi Talib na akawa ni mwanafunzi wa Ali ibn Abi Talib kitabia na kiutendaji.
Fa akhadha anhu, akachukua kutoka kwa baba yake ibadatahu, ibada zake, wa zahadatahu, na zuhudi zake. Ama alhau tuirejeshe kwa Ali kwamba akachukua ibada za baba yake na zuhudi ya baba yake, maana yake alijifananisha sana shababi, alijifananisha na baba yake Ali kiibada na kizuhudi. Wawaritha minhu, na akarithi kutoka kwa Ali quwwata, nguvu zake. Kwa hivyo akarithi nguvu za Ali ibn Abi Talib. Wa shajaata, na ushujaa wake. Ali alikuwa ni shujaa, na hili halifichi katika hadhara za Kiislamu kwamba Ali ni miongoni mwa mashujaa katika vita. Watalaqa minhu, na akapata kutoka kwa Ali safahatahu, ufasaha wake, wa balaghatahu, na balagha yake. Fasaha ni kuzungumza maneno yaliyo wazi yanayofahamika, na balagha ni kuzungumza maneno mafupi lakini yaliyokusanya. Yani mtu fasihin baligh, maneno si mengi lakini maneno yaliyo wazi yanayofahamika. Akarithi Bwana Muhammad kutoka kwa baba yake Ali. Fa idha tahamaki sasa Muhammad huwa mis'aru harbi, alikuwa ndiye batl, komando wa kivita. Mus'ar harbi yani muqidu nariha, ni mwenye kuwasha moto wa kivita. Fi sahati alqital, katika uwanja wa kivita, katika uwanja wa mapambano. Basi Ali alikuwa ni moto, ndiye kichecheo la afwan Muhammad ibn al-Hanafi akawa ni mis'ar harb, ndiye moto wa kivita katika uwanja wa mapambano. Wazahiban warahibun afwan, na akawa ni rahib, mtawa, min ruhbani llail, katika watawa wa usiku. Idha asdala dhalam, unapofunika usiku, sudulahu, nguo yake. Yani mchana ni shujaa wa kivita, lakini usiku ni zahidin abidin, kawa ni mchapa ibada, ruhban rahib. Ruhban al-layl ni watawa wa usiku, yani usiku wanafanya ibada. Idha asdala al-lailu, idha asdala adh-dhalamu, wakati unapokunjua, unapofunika usiku, sudulahu, nguo yake ya usiku, ala alkauni, kwenye ulimwengu. Kwa hiyo wakati usiku unapoingia, yeye alikuwa ni ruhban. Wa namatil uyunu, na macho yakalala. Maneno mafupi yanachokusudia kwamba Ali tahamaki mchana kutwa alikuwa ni simba, afwan Muhammad mchana ni simba, ni mpambanaji, lakini usiku ni abidin zahid, ni mfanya ibada sana usiku unapoingia na macho ya watu yakawa yamelala, ni abid. Qala al-imam, simama kwa fakara hiyo, walaqad aqhamahu abuhu. Sasa katika safari yetu tunaanza kwa kusema al-imam, walaqad aqhama, na alimtupa yeye abuhu, baba yake, ridwanullahi alayhi, fi hurubihi, alimtupa katika vita vyake, allati khadhaha, ambavyo aliingia naye, alipambana. Kwa hivyo hata katika vita akaanza kumzoesha baba yake kidogo kidogo. Aqhama bimaana rama, alimtupa katika vita. Walaqad aqhamahu, na kwa hakika alimuingiza abuhu, baba yake, ridwanullahi alayhi, radhi za Allah zimfikie, alimtupa na kumzamisha fi hurubihi, kwenye vita vyake, allati khadhaha, ambazo aliviingia, alipambana, akamweka katika vita. Wahammalahu, na akambebesha min a'baiha, majukumu ya kivita, akambebesha majukumu ya kivita, ma katika hali ambayo lam yuhammilhu, hakuwabebesha majukumu hayo liikhwihi, ndugu zake wawili Al-Hasan wal-Husain. Kwa Muhammadul Hanafiya Akaingizwa katika vita, akapewa majukumu ambayo hawakupewa Hasan na Hussein waliokuwa ni wakubwa zake kulikoni yeye. Na hii si kwamba hawa hawakuwa watu wa vita au kwamba la la la, bali mzee ndo anawajua watoto wake mwenyewe. Mzee anajua watoto wake wenyewe, na hizi ni katika adilla na tatbiki na istimbati zinazowataka wazee wafahamu watoto wao. Kuna watoto wengine ni watu wa nyumbani tu, usimlazimishe kumtoa huyu, utamkosa, muache nyumbani afanye shughuli nyingine za nyumbani. Na kuna wengine ni wabunifu, mpe nafasi ya ubunifu. Na kuna wengine na kuna wengine na kuna wengine. Kwa hiyo mwenyewe utaangalia kwamba huyu anaweza kukaa sehemu gani, akamsaidia akawasaidia na wengine. Na huyu anaweza kufanya nini, mwenyewe akajiendesha akaendesha na wengine. Kila mmoja ana nafasi yake, na hata Uislamu umeonyesha hivyo, na ndiyo maana ya hikma wa dhulma. Fadhulm wad'u shay'i fi ghairi mahallihi, dhulma ni kukiweka kitu si pahali pake. Wal hikma wad'u shay'i fi mahalliha, na hikma ni kukiweka kitu sehemu yake. Kwa kila kimoja jaribu kukiweka sehemu yake. Kuna watu wengine ukiwatuma hawarudi kwa siku ile mpaka kutwa nzima. Basi mtume huyo huyo mvivu. Sasa utakuwa unaharibu. Sasa mvivu tena umtume nini? Usimtume, tafutie sehemu nyingine, mweke na kuku, waposhe kuku nyumbani. Na yule mchapakazi mtume. Wewe ukasema kwamba huyu huyu mvivu ndo mtume huyo, tena urudi mapema, ndio siku atakayokuwa hakurudi hiyo. Sasa wewe unafanya kusudi. Mtu unamjua kwamba staili yake iko hivi, kwa nini sio lazimisha? Wala haina maana kwamba umlemaze mtu, lala, bali muongoze, lakini jua nafasi yake ni ipi, nafasi yake ni ipi. Wengine wako vizuri kusimamia jambo, wako sawa, lakini wana upungufu katika jambo jingine, basi mtafutie sehemu yake mweke. Na wengine wako sawa upande mwingine, upande mwingine hawako sawa. Jaribu kuwa hivyo, ndo maisha yatakwenda vizuri. Kwa hivyo Ali ibn Abi Talib akaona wa kumpa majukumu ya kivita zaidi ni Muhammad al-Hanafi kuliko Hasan wal Hussein, na wao wana nafasi nyingine ambazo watatamba. Ni masuala ya kawaida, wala haina maana huyu alikuwa kadha na huyu alikuwa kadha, basi ili mradi mmoja yuko vizuri zaidi na mwingine yuko vizuri, lakini huyu ndo anachukua nafasi zaidi la akhiriha, kama walivyokuwa sahaba hivi, kama walivyokuwa sahaba. Mtume katika sulhu ya Hudaybiyah, kabla ya sulhu alimchagua kwenda kupeleka ujumbe ule Abubakar. Abubakar akamwambia, mimi naweza wala sina tatizo, lakini hii nafasi ina mwenyewe, tafute mtu kidogo ambaye anakubalika kule sana. Katafutwa, basi apewe Ali, apewe Umar, Rahman, apewe Uthman. Uthmani akaambia utakwenda Makka. Sawa. Sasa Uthmani akaenda Makka, na naam, alikuwa anakubalika, wakamuelewa watu wa Makka, wakamuelewa, isipokuwa walimpa masharti tu kwamba wewe bwana, kama unataka kufanya umra fanya wewe, tunakuruhusu kila kitu, tunakuheshimu, lakini huyu mtume wako hatutaki aje hapa. Uthmani akamwambia mimi siwezi kufanya kitu ambacho hajafanya Muhammad. Kama hakuna basi nirudi tu nikamwambie vyovyote vile. Almuhim, matokeo yakatokea yalivyotokezea. Lakini hata katika vita vya mwisho Mtume alayhi salatu wa azka taslim anamtuma Osama ibn Zaid. Osama ibn Zaid mtoto mdogo wakati ule, ni miaka 8 takriban, lakini ndani ya jeshi lile kuna Ali ibn Abi Talib, kuna Umar al-Khattab, kuna Abu Bakr as-Siddiq na wengine wakubwa tele. Akamtuma Osama ibn Zaid. Bahati nzuri jeshi halikupambana kwa maradhi ya Mtume alayhi salatu wa azka taslim, jeshi likarudi. Osama akalirejesha jeshi. Alipolirejesha, maradhi bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam hayakumbakisha, akafariki. Lakini tayari timu ilishachaguliwa na Mtume mwenyewe. Sasa vita viendelee. Watu wakamnasihi Abubakar, anambia usituletee mtoto huyu. Akamwambia siwezi kumbadilisha mtu ambaye Mtume amemwamini. Kwa hivyo Abu Bakar akalipeleka jeshi lile kwa Osama ibn Zaid. Ndani ya jeshi mkiwa na wakubwa mpaka Umar ibn Khattab, Abu Bakar ni Siddiq akamuomba Osama kwamba unajua sasa hivi kidogo kuna kadha kadha kadha, kama utapenda naomba uniachie Umar.
Wewe uchukue hao watu wengine tu kidogo wanisaidie majukumu ya kidola. Osama ibn Zaid akamwambia hakuna tatizo, kama unamchukua chukua. Akabakia Umar Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Haina maana kwamba Umar hakuwa na vita, la, bali nafasi ile kwa wakati ule basi huyu alikuwa na ni mwenyewe zaidi, na vitu vingine na sehemu tele ambazo sheria imetabik, mambo ya kawaida tu haya. Kwa hiyo anasema al-Imam kwamba Ali ibn Abi Talib alimuingiza mtoto wake Muhammad katika majukumu ya kivita, nafasi ambazo hakumpa Hasan na Hussein. Turejee tuendelee. Walaqad aqhamahu abuhu, na kwa hakika alimuingiza baba yake ridwanullahi alayhi fi hurubihi, katika vita vyake, allati khadhaha, ambavyo alipambana navyo. Wahammalahu min a'baiha, a'ba ni majukumu, na akambebesha Muhammad majukumu na shida za kivita, ma lam yuhammilhu, kwa hali ambayo hajawabebesha liakhwaihi, hata ndugu zake wawili bwana Muhammad ambaye ni Al-Hasan wal-Husain. Hakuwabebesha majukumu hayo Ali, akambebesha Muhammad. Fama lanat lahu qanatun, lakini kijana alikuwa kama alivyosema, fama lanat lahu qanatun, haikulainika kwake yeye arrum, haukubabaika mkuki. Wama lanat lahu qanatun, yani ma ghaliba ghuliba, hakushindwa hakudhoofika. Wala wahana lahu azmun, wala azima zake hazikudhoofika. La lana azmu, qanat yani silaha haikufeli, nafasi yaliyopewa haikutetereka. Fama lanat lahu, haikulainika haikudhoofika kwake yeye qanat yani ma ghuliba, yani ma ghuliba, hakushindwa katika alqana. Walqana arrumhi, yani mkuki haukuwa legelege kwake yeye, yani silaha zilipata mwenyewe. Malanat, silaha hazikulainika. Wala wahana lahu azmun, azmu ni yale makusudio. Qala Allah tabaraka wa taala katika hali ya Adam alayhi salat, hali ya Nuh, la afwan, hali ya Adam, falam najid lahu azma, hatunkuta kuwa na azm. Na azm ni kile ulichopewa unakishika kwamba hichi hakitoki, hicho huwa azm. Sasa Adam kidogo faakala shajara, akala mti. Kwa nini ukala mti na umekatazwa jana tu? Lam yakul lahu azma. Amma ulul azm famin Nuh alayhi salatu wassalam wa Ibrahim wa Musa wa Isa wa Muhammad, ulul azmi. Ulul azmi, watu walikuwa na azma, hatoki katika kitu walichopewa, anaganda hapo hapo, patapotea. Ulul azmi, wallahu musta'an. Qala wala wahna au wala wahna lahu azmun, wala azima na makusudio kwake hayakutetereka. Alivyopewa kazi ndivyo hivyo hivyo, alivyojiandaa ndivyo hivyo hivyo. Walaqad qila lahu dhata marratin, na aliulizwa siku moja, aliambiwa siku moja Bwana Muhammad Hanafi akaulizwa, mali abika, baba yako amekutwa na nini? Panakuweko watu kidogo ambao hawakufahamu. Wanatokea watu ambao katika jamii wanaweza wasikufahamu. Kwa nini yule mzee anafanya vile? Si anaye mtoto mkubwa bana anamchukua yule mtoto mdogo. Hawajui kwamba yule mtoto mdogo ndo anafiti basi. Sasa watu wengine wanatokea hawakufahamu katika vitendo vyako. Wanapita kumuuliza yule mtoto, mbona baba yako amekuweka wewe, hakuweka? Wanamuuliza yule mkubwa, mbona wewe hukupewa wewe ile kazi, amepewa mwenzako yule mdogo. Sasa vijana mnatakiwa muwe waaminifu kwa wazee wenu, usikaona baba ndo alivyo, anaanza kutubagua mapema. Wala sikusudii kwamba haitokezei, ni kweli kuna baadhi ya wazee wanafanya hivyo, lakini unatakiwa usome kama ni kweli alichokifanya mzee, ridhika. Mzee alichokifanya ridhika. Hakuna mzee yoyote anayemtakia mwanawe shida, hajawahi kutokea mzee huyo abadan. Kila mzee anataka mtoto wake afanikiwe na awe kadha wa kadha wa kadha. Tena ubinadamu unaweza kujipitisha na ukatokeza, lakini mzee siku zote ana nia njema kabisa na mtoto wake. Wallahu tayib. Kwa hivyo kinachotakiwa Kwa watoto waelewe wanachokifanya wazee ni khaira na waridhike na kinachofanywa na wazee kwao ndio ni kheri. Wala hatupingi kwamba inaweza kutokea hali si nzuri na mzee akakosea, lakini njia nzuri zitumike, njia nzuri zitumike kuelezwa na hadi kukinai kwamba khairi ni kadha kadha kadha. Wallahu almusta'an. Bas ikatokezea hali, akaulizwa Muhammadul Hanafi, mali abika, baba yako amekutwa na nini? Yuqhimuka fil mahaliki, anakutupa katika maangamivu. Almahalik ni sehemu za misukosuko, almahalik sehemu ya kivita, sehemu ya kadha kadha kadha. Ma li abika, amekutwa nini na baba yako amekutwa na nini? Yuqhimuka fil mahalik, anakutupa na kupeleka katika sehemu za maafa. Wayulijuka, na anakuingiza fil madaiqi, katika mambo mazito ambayo hayawezekani. Tena anafanya hivi duna akhawaika, bila ya kuwashirikisha na kuwafanyia ndugu zako Al-Hasan wal Hussein. Kwa nini hawafanyii hawa ambao ni kaka wao kwako wewe? Anakuingiza wewe katika mahalik, anakupeleka katika almadhaiq, sehemu za dhiki. Kwa nini? Sikiliza jawabu ya Muhammadul Hanafi alivyomfahamu baba yake kwamba hawezi kumpendelea mabaya au kumtakia maovu mwanawe. Faqala, akasema Muhammad, dhalika, baba anafanya hivyo lianna akhawaya, kwa sababu hawa kaka zangu hawa, yanzilani, wanakaa, min abi, kwa baba yangu, manzilata ainaihi, ni kama nafasi ya macho yake mawili. Hawa kaka zangu hawa, yanzilani, wanakaa, min abi, kwa baba yangu, yani nafasi yao kwa baba hawa, manzilata ainaihi, ni kama nafasi ya macho yake mawili. Kwa hivyo hawa wawili ni kama macho yake mawili, ndivyo alivyowaweka baba. Wa anzilu, na mimi nachukua, wa anzilu ana, na mimi nachukua nafasi minhu, kwa baba yangu, manzilata yadaihi, sehemu ya mikono yake. Kwa hivyo mtu anakinga macho zaidi kuliko mikono, hata hayo macho anayakinga kwa mikono. Kwa hivyo mimi baba ananiweka kama mikono yake na kaka zangu anaweka kama macho yake. Kwa hivyo lazima anitumie mimi kuwakinga kaka zangu. Si tatizo, si tatizo kabisa, na ni jawabu shafi, jawabu shafi kabisa, inatosha. Hawezi kumuuliza chengine hapo, hamna. Qala wa anzilu ana, na mimi nachukua nafasi minhu, kwa baba yangu, manzilata yadai, sehemu ya mikono yake miwili. Qala fahuwa, kwa hivyo baba yangu siku zote yaqi ainaihi, anakinga macho yake mawili, biyadaihi, kwa mikono yake miwili. Kaka zangu ni macho yake na mimi ni mikono yake. Kwa hivyo siku zote anakinga macho kupitia mikono miwili. Mimi ndo wa kukaa mbele nikakinga kaka zangu. Kwa hivyo mimi niko mbele, lakini kwa ajili ya kaka zangu na baba yangu. Tatizo liko wapi sasa? Si watoto wa leo eh? Fitna zingeingia hapo hapo ukawa hakutoshi sasa. Wallahu almusta'an. Wa fi ma'arikatin Siffin, na katika maariki ya Siffin. Maarik ya Siffin ni vita aliyopigana Ali ibn Abi Talib na Muawiya. Ni vita alivyopigana Ali ibn Abi Talib na Muawiya baada ya kufa kwa Uthman ibn Affan. Aliuawa Uthman ibn Affan na maadui waliomuua. Ni historia dakiki kubwa ambayo fi hadhar, watu wanatakiwa wawe na hadhar katika kutaja historia hii. Haina wasiwasi, Ni wadhihi kabisa. Akauliwa Uthman ibn Affan radhiyallahu ta'ala anhu. Alipouliwa kukawa na mitizamo tofauti. Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu akawa na msimamo wa kutawala kwanza, utawala usimame, kisha watafutwe waliomuua Uthman ibn Affan. Muawiya akawa na msimamo kwanza papitishwe kisasi, kisha ndo patafutwe utawala. Nafikiri hili halihitaji sherehe kubwa sana, tuseme tu kwamba haki na sawab ilikuwa kwa Ali ibn Abi Talib. Kwanza kusimame utawala, kisha utawala ndo utafute waharamia. Lakini bila ya utawala nani atachukua nafasi ya kupitisha kisas na majukumu ya mahakama wakati hakuna amiri jeshi, hakuna kiongozi? La, si busara. Kwa hivyo kauli ya Ali ilikuwa ni sawab, na Muawiya hakupatia katika jambo hili, lakini na yeye alikuwa anatafuta sawab, lakini hakusibu. Siku zote kunaposimama rai moja itakuwa ni aula zaidi kuliko nyingine. Rai yake ambayo haikupita basi aheshimiwe, ilikuwa ni rai na yeye alikuwa anatafuta haki kama wenziwe, lakini haikufanikiwa rai yake. Hivi ndivyo ilivyokuwa mukhtasara. Bas Ali ibn Abi Talib akawa na msimamo na Muawiya akawa na msimamo, pakavurugika hapa, na bado hawa walioshiriki kumuua Uthman walikuwepo, wakaendeleza kutia fitna, alimradi hili jambo likawa kubwa mpaka vikasimama vita baina ya Ali na Muawiya. Vikasimama vita baina ya Ali na Muawiya, na vita vikawa vikubwa sana, vinaitwa Maarikatu Siffin. Maarikatu Siffin, vita vikubwa vikapiganwa sawa sawa, lakini almuhim alhaqi ya'li, haki siku zote ipo juu, haki ipo juu. Akashinda Muawiya kwa nafasi kubwa, afwan, akashinda Ali. Kisha wakatokea wataalamu wa sulhu wakatengeneza namna ya sulhu. Muawiya akanyanyua mashaf, ishara kwamba tufanye sulhu. Ali ibn Abi Talib akasimamisha vita, basi tuheshimu mashaf, tufanye sulhu. Basi kukatokea firaq katika firq, ikatoka ya Khawarij ikajitenga, ikawa inaimba hakamta rijala walam tahkum bikitabillah la hukma illa lillah fasummu muhakkima. Khawarij wakakimbilia katika Harura, fasummu Haruria. Ni historia kubwa kidogo, si nafasi yetu pale, lakini tuonyeshe kwamba vita vya Siffin vimepiganwa Waislamu na Waislamu. Ni vita vikubwa, ni fitna kubwa ambayo imeingia katika vita hivi. Vita hivyo alikuwemo Bwana Muhammadul Hanafiya upande wa baba yake naye. Qala al-Imamu rahmatullah, wa fi ma'arikati Siffin, na katika vita vya Siffin, allati darati rahaha, ambavyo ilipita gurudumu lake baina Ali ibn Abi Talib wa Muawiya ibn Abi Sufyan radhiyallahu ta'ala anhuma, Allah awaridhie. Na wote katika msimamo wa ahli sunnah wal jamaa wote ni sahabi. Ali sahabi fil janna wa Muawiya sahabiyun, na pia kuna ishara kwamba fil janna, lakini Ali alimtaja mtume binas fil janna. Kwa hivyo wenzetu walitoka na msimamo mwingine, wakawakufurisha Ali na Muawiya. Khata, khata, wakamfurisha. Wengine wakamkufurisha Muawiya tu kashia, na wengine wakamkufurisha Ali wa Muawiya ka Khawarij. Wallahu musta'an. Sisi tunasema wote ni Waislamu na wote ni sahaba, wote ni sahaba, na Allah subhanahu wa ta'ala amepitisha kama mtihani tu, umepita, mambo ya kawaida. Wallahu musta'an.
Almuhim, vita vikaduru baina ya Ali na Muawiya ibn Abi Sufyan radhiyallahu ta'ala anhuma. Kana Muhammad ibn al-Hanafiya, alikuwa Muhammad yahmilu rayata abi, yeye ndo alikuwa anachukua bendera ya baba yake. Rayata abi, alikuwa ameshika bendera ya baba yake. Wa fima kanat raha alharb, na wakati ilipokuwa lile jiwe la kivita, dairatan, linazingilika, tathanu nnasa, linawavuruga watu, watu walikufa wengi sana. Tathanu nnas, jiwe likawa linawavuruga watu, linawaponda watu. Min alfariqaini, katika zote timu mbili, wanakufa wa Muawiya, wanakufa wa Ali. Tahnan, yani kwa usagaji kabisa, linawasaga watu kwa usagaji, kwa haraka. Waqa'at lahu qissatun, hapo wakati watu wanapukutika wanakufa pande zote mbili. Waqa'at lahu qissa, kilitokea kwa Muhammad kisa, rawaha binafsihi, anakisimulia bwana Muhammadul Hanafi mwenyewe. Faqala, akasema, laqad ra'aytuna fi Siffin, tulijikuta katika vita vya Siffin. Waqad iltaqaina ma ashabi Muawiya, na sisi tumepambana tukakutana na watu wa Muawiya. Faqtatalna hatta dhanantu, tukapambana tukauana mpaka mimi nikadhani annahu, kwamba lan yabqa minna wa minhum ahad, kwa vita vinavyokwenda hivi kwetu hatobaki mtu, lakini na kwao hatobaki mtu. Mwisho watabakia Ali na Muawiya makamanda peke yao, watu angane. Watu walikuwa wanapotea sana sana, na hasa watu wa Muawiya walipotea sana. Vita hivi vilikuwa ni mtihani sana. Kwa hiyo Muhammadul Hanafi anasema mpaka nikadhani annahu lan yabqa minna, kwamba hatobaki kwetu sisi, wa minhum, na kwa wao, ahadun, yoyote. Basi jambo lile fastafdha'tu, likanifadhaisha, likanitia unyonge. Fastafdha'tu al-amra, jambo lile likawa kwangu ni kubwa. Wastakbartuhu, na nikaliona ni zito. Sasa tutafanya nini watu wanapopotea hivi? Na watu ndo kwanza panga zinajaa damu, hakuna anayemwangalia mwenziwe, ni vita tu. Anasema jambo hili nikaliona ni kubwa, ni zito kwangu mimi, itakuwaje? Qala thumma ma labithtu, kisha sikukaa muda mkubwa, an sami'tu saiha, nikamsikia mpigaji kelele, nikaisikia kelele min khalfi, nyuma yangu. Saih, mwenye kuita kupiga kelele, saihan min khalfi, nikamsikia mnajiaji mwenye kupiga kelele nyuma yangu, yasihu, anapiga kelele kwa nyuma huko, anasema hivi, ya ma'shara almuslimin, enyi Waislamu, Allah Allah, manake ala ala, leo lazima ala ala, jamani, ala ala, manake kuweni na hadhar, jiangalieni Waislamu. Allah Allah, ayuha almuslimun, ya ma'shara almuslimin, enyi Waislamu, Allah Allah, ya ma'shara almuslimin, Allah Allah. Kuweni hadhar jamani, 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 jamani. Mpigaji kelele anapiga kelele. Man linnisai walwildan, nani yatabakia kwa ajili ya wanawake na watoto wadogo? Tukimalizana hivi vita vinavyoenda huku, watabakia wanawake tuna watoto wadogo. Man linnisa, nani atawalea wanawake, walwildan, na watoto wadogo? Enyi Waislamu. Man lidini wal a'rad, nani ataichunga dini na heshima? Mkimalizana dini itakuwa haina mchungaji, itakuwa haina wa kuituzia heshima yake, kutakuwa hakuna a'rad, heshima. Mali Rumi wa Dailami, nani atakayewaangalia wa Roma na Dailam? Adailami ni kabila ambalo lilikuwa si Waislamu, lakini kisha likaatanaq alislam, wakawa ni Waislamu, lakini hadithu ahdi, ni wapya kwenye Uislamu. Hawa wataongozwa na nani? Ya maashara almuslimin, Mnajiaji anasema enyi Waislamu, Allah Allah walbaqiya, ala ala jamani, na waliobakia.
Bakieni, yani bakisheni, msimalizane. Ihdharu wa abqu ala almuslimin, ya ma'shara almuslimin, Allah Allah walbuqya, Allah Allah, wabakisheni watu na waliobakia. Ya ma'shara almuslimin, enyi Waislamu. Akawa mtu anapiga kelele huko, ana wanasi wote ni Waislamu, wa Ali ni Waislamu, wa Muawiya ni Waislamu. Kwa hiyo maneno haya yote yakawaangukia Waislamu pande mbili. Anasema Muhammadul Hanafi, faahadtu nafsi alla yurfa'a li sayf, faahadtu nafsi, nikaiahidi nafsi yangu, nikaitayarisha nafsi yangu, alla yurfa'a li, kwamba nitafanya vyovyote isije ikanyanyuliwa kwangu saifun, upanga, fi wajhi muslimin, katika uso wa Muislamu yoyote, baada dhalika alyawm. Anasema baada ya siku hiyo nikaiahidi nafsi yangu kwamba upanga mbele ya Muislamu hautonyanyuka tena. Upanga wangu ukinyanyuka unyanyuke mbele ya adui tu basi. Baada ya kusikia maneno yale siku ile, basi vita vikamalizika kwa mtindo ambao vimalizika. Watu waliosoma historia wanajua vilimalizika vipi. Kulitokea yaliyotokezea, ingawaje pia nayo ikatiwa taan na baadhi ya usat, lakini tudhani khair, yakatokezea na vita vikasimama. Lakini subhanallah, watu wamepotea wengi sana, laysa alqiyas. Thumma stushhida Aliyun, kisha akapata ushahidi Ali, akauliwa Ali. Ali ibn Abi Talib akapigwa tena kwa sababu ya vita hivyo hivyo. Baada ya kutokezea watu wakafanya sulhu, Ali ibn Abi Talib akakubali sulhu, wakakereka Khawarij, akasema itakuwa wazimu sasa, tuwaue Ali, tumuue Muawiya na tumuue Ali na Muala. Na wakabahatika kwa Ali na Muawiya, alipigwa, lakini Muawiya alikuwa dhusham kama si wahim, hakufa yeye. Aliyekufa katika hali hii ni Ali ibn Abi Talib, akapigwa wakati huko masjid anasalisha. Yani hichi kitendo tunachowaona leo watu wa haram al-Makki wal-Madani wanawalinda ashuyukh maimamu, si jambo la kwamba la kujitokeza tu, bali wana historia kubwa. Ali ibn Abi Talib aliuliwa, Imam Uthman ibn Abu Bakr la afwan Umar ibn Khattab aliuliwa katika sala, na wengine wengine imetokezea sana fi sala. Kwa hivyo wana historia hii kwamba si vyema, ndio maana wanafika wakati al-Imam ana ulinzi mkubwa kuliko wakati mwingine hata viongozi wa dola. Yani unaweza ukajiuliza sana, na karibuni ilitokezea, haijulikani huyu bwana sikufuatilia alikuwa ana nia gani, lakini al-Imam yuko kwenye mambar anatoa khutba, akatoka mtu kwenda kumvamia khatib, lakini walinzi ndio walikuwepo wakamdhibiti. Almuhim, kwa hiyo si jambo hili la kucheza sana, wanafanya wakiwa wanajua wanalolifanya. Taib, yaqulu rahmatullah, thumma istushhida Ali radhiyallahu ta'ala anhu, kisha akauliwa Ali, akapata ushahidi fi biyadi athimatin dhalima, katika mikono ya athima, mwenye madhambi, dhalima, dhalimu mkubwa, aliyemuua Abdurrahmani ibn Maljami. Abdurrahmani ibn Muljam. Khawariji wanamwita huyu kwamba ni babu shajaa, yani mtu amemuua sahaba min ahli aljanna min khulafai rashidin, unamsifu kwamba huyu alikuwa ni shujaa. Subhanallah, yani fitna imepita sana huko. Allahu afana. Qala wa ala al-amru ila Muawiya. Sasa madaraka yote na dola ikaenda kwa Muawiya ibn Abi Sufyan. Dola ikaenda kwa Muawiya ibn Abi Sufyan. Fabaya, katika waliombai Muawiya ni Muhammadul Hanafi. Muhammadul Hanafiya. Subhanallah, hali ilichafuka sana jamani, lakini Allahu tabaraka wa taala akaituliza. Baada ya kufa Ali, watu wakamchagua Hasan. Watu wa Madina na huku Hijaz wakamkubali Hasan ibn Ali, lakini bado kishindo kipo vile vile kimeiva. Hasan ibn Ali akawaambia wafuasi wake, kama mmeniteua basi nisikilizeni, kama mnanikubali nisikilizeni, tumwachieni utawala Muawiya, hakuna haja ya kupigana. Kuna haja gani ya kupigana kwa utawala tu? Basi tumwachie utawala, atawale basi. Naam, watu wakamkubali, akamwita Muawiya, e bana, tunakupa madaraka yote, tutakubali, hakuna haja ya kuwaua Waislamu, chukua madaraka, wafanyie watu insafu tu basi, khairi, wafanyie watu khairi. Hasan ibn Ali akajiuzulu, yani akaacha utawala mwenyewe, na aliashiria Mtume alayhi salatu wassalam wakati Hasan ni mdogo, alikuwa anasema inna libni hadha la sha'n, mtoto huyu atakuwa na maajabu huyu, yuslih baina alfariqaini au yuslih baina alkhasmaini, huyu mtoto atasuluhisha baina ya mahasimu wawili wakubwa. Ikawa ni kadhia hii, akasuluhisha Hasan kwa kuacha utawala, akamwambia atabakia Muawiya mpaka muda atakaomaliza, tutafanya mazungumzo. Baadhi ya watu wanasema kwamba ikatolewa sharti kwamba baada ya kumaliza Muawiya utawala utarejea nyumbani sasa, lakini kwa sasa hivi tuondoe hii vuguvugu la vita, akaachiwa Muawiya. Huu kaitwa amal jamaa, kaitwa ama aljamaa, kwamba ni mwaka wa pamoja. Yalianza zamani mambo haya. Amal jamaa, basi hakuna haja ya kuuliza watu. Lakini akaashiria pia Mtume alayhi salatu wasalam, kwa sababu hii ndo atakuja Al-Mahdi. Al-Mahdi huyu ni katika kizazi cha Hasan, atakuja kukamata dola ya ulimwengu mzima kama malipo ya Hasan. Yeye ameacha utawala wake mwenyewe kwa hiari yake, nafsi yake, ili kutuliza fujo. Basi katika kizazi chake huko ndo atatoka huyu Al-Mahdi, ni katika kizazi cha Hasan atakuja kukamata utawala. Vita vikatulizana na watu wakabakia kwa Muawiya, fasumia ama aljamaa, na ndipo lilipotoka ahli sunnati wal jamaa, ama aljamaa. Almuhim ni historia nyingine kama uliosema, sisi tunaenda na Muhammad al-Hanafi, tunagusa kiduchu kiduchu tu basi. Qala, anasema al-Imamu, fabaya Muhammad ibn al-Hanafiya, Muhammad al-Hanafiya baada ya Hasan. Subhanallah, angalia fitna, baada ya Hasan kuacha utawala mwenyewe, baadhi ya watu waliokuwa wakimuayidi Ali wakamkataa Hasan, wewe tufai wewe bana, wakamuita huyu Muhammad al-Hanafi kama Shi'atul Kaisani, wakamuita Muhammad al-Hanafi, wakamwambia wewe unastahiki kuwa mtawala, usilete kuleta fujo hapa. Fabaya Muawiya, naye akambai Muawiya, kwa akambai Muawiya radhiyallahu ta'ala anhu as-sam'a wa ta'ati, katika kusikia na kutii, fil manshati, katika uchangamfu, wal makrahi, na katika wakati wa makrah, raghbatan fi ra'bi as-sad', kwa kutaka yote hayo, fi ra'bi as-sad'i, katika kusuluhisha na kuondoa shida. Kwa hiyo Muhammad al-Hanafi akataka kusuluhisha na yeye kuondoa matatizo, basi akatulizana akambai. Wa jam'i ash-shamli, na kwa kutaka shamli, umoja, uwepo umoja, watu wawe moja. Kwa hiyo kwa kutaka umoja ule wa Kiislamu uwepo, Muhammad al-Hanafi na yeye akambai Muawiya. Rabi as-sud'i, yani islahi al-amri wa jam'u al-kalima, kwa kutaka maslahi ya umma na watu wawe pamoja. Qala wa izzata al-islami, na kwa kutaka nguvu za Kiislam, wal muslimin, na Waislamu wapate nguvu kwa pamoja. Walaqad istash'ara Muawiya, walaqad istash'ara Muawiya radhiyallahu ta'ala anhu sidqa hadhihi albay'ati wa safa'aha. Namna ilivyotokea jamani, hivi vita haikuwa rahisi Muawiya Kumkubali moja kwa moja Muhammad al-Hanafi kwamba huyu ni kweli mfuasi wangu au kadha, kwa hali ilivyotokea. Lakini hawa watoto wa Ali ibn Abi Talib walikuwa wako katika safa kabisa. Hili jambo kaka yao wenyewe Hassan ndio kaka yao, ameliacha kaka yao. Kwa hivyo wote wakamkubali kaka yao kwamba hii ni haki. Lakini hata hivyo kunatokezea kidogo jamani, lakini hawa wako sawa. Naam, anasema walaqad istash'ara, na alihisi Muawiya radhiyallahu ta'ala anhu sidqa hadhihi albay'a, alihisi na akaona ukweli wa bai'i hii wa safaaha, na nia yake, yani wasafaaha, na uzuri wake. Alijua kwamba hawa watu wamenibai kweli. Watma'anna ila sahibiha, na akatulizana kwa mwenye bai'i hii, yani akatulizana kwa Muhammad al-Hanafi ashadda litminan, utulivu uliokuwa mkubwa kabisa. Mimma, jambo ambalo ja'alahu yastaziru Muhammad Ali. Jambo la kwanza baada ya Muawiya kumwamini Muhammad al-Hanafi kwamba ni kweli na yuko kwenye safi kabisa, basi alichokifanya mimma ja'alahu yastaziru Muhammad ibn al-Hanafi, ni jambo ambalo lilimfanya akawa anamuita mara kwa mara kwenda kumtembelea. Mara kwa mara anamwagizishia Muhammad al-Hanafi njoo, anakwenda kumtembelea Muawiya, wanazungumza, kisha anamwagizishia tena. Kwa sababu wao ndio waliopata tatizo, ni baba yao amefariki kwa takriban kwa sababu zile zile. Kwa hiyo Muawiya hakumtilia shaka Muhammad al-Hanafi, akawa anamuita yastazir kwenda kumtaka ziara, yani amtembelee. Qala fazarahu fi Damashqi, Muhammad al-Hanafi akaenda akamzuru Muawiya Syria akthara min marra, zaidi ya mara moja, wali akthara min sababi, na zaidi ya sababu moja. Yani kulikuwa na sababu nyingi, akipata basi anakwenda kumtembelea Muawiya, anakwenda kumtembelea Muhammad al-Hanafi. Min dhalika, basi siku moja, anna malika Rumi, mfalme wa Roma, tasofa qarai tusimame. Mfalme wa Roma kataba ila Muawiyata yaqul, aliandika barua kwa Muawiya, Mroma huyu kafir, ana challenge Muawiya, akamwandikia barua akamwambia, innal muluka, ninavyofahamu mimi wafalme, indana turasilul muluk, tuna tunu za kifalme, Turasilul muluk, yani tunaonyeshana kifalme, ndivyo tulivyo wafalme. Wayutrifu ba'dhuhum ba'dha, na yutrifu ametafsiri yani yatamatta, yani yamtani, anajifakharisha baadhi yetu kwa wengine, bigharaibi, kwa mageni na makubwa, ma induhum, alionayo. Kwa hivyo wafalme wao kwa wao huwa wanafakharishana na wanaoneshana kwa mwenzake, mimi nina hichi wewe huna, mimi nina hichi wewe huna. Ndivyo wafalme walivyo hivyo. Anamwandikia Muawiya akamwambia, wayunafisu ba'dhuhum, na wafalme walikuwa wanashindana, nafasa, yani wanafakharishana, wanashindana, ba'dhuhum ba'dha, wao kwa wao, biajaibi, kwa maajabu, ma fi mamaliki, kwa yale yaliyoko katika falme zao. Huyu pengine ana mali fulani mwenzake hana, basi anajifakharisha kwa ile mali, sisi tuna hizi, na wengine sisi tuna hichi, na wengine sisi tuna hichi. Wafalme wanakuwa wanafanya hivyo, wanajifakharisha kwa mambo yalionayo wao kwa wao. Fahal ta'dhanu li, sasa kafiri huyu anamwambia Muawiya, je, unaweza ukanikubalia bi an yakuna baini wa bainaka, ili tufanye baina yangu mimi na wewe ma yakunu bainahum, kama walivyokuwa wakifanya wafalme wenzetu, tuonyeshane kwa maajabu tulionayo. We uonyeshe tunu zako na mimi nionyeshe tunu zangu, uonyeshe matukufu yako nionyeshe matukufu zangu, uonyeshe nguvu zako nionyeshe. Uko tayari tufanye hivyo? Faajabahu Muawiya bil ijabati, Muawiya akamjibu jawabu, wa adhina lahu, akamwambia sawa, we onyesha ulicho nacho na sisi tuonyeshe tulicho nacho, kila mtu aonyeshe ufalme wake ukoje. Fawajjaha ilaihi maliku Rumi, basi mfalme wa Roma akawapeleka rajulaini, vijana wawili Damashqi, Akamwambia nakuletea tunu zangu hizo basi. Akampelekea vijana wawili, min ajaibi rijal, ni katika vijana wa maajabu kule nchini kwake. Hakuna, ndo wao wawili tu alionao yeye. Haya wakoje? Qala ahaduhuma tawilun, mmoja mrefu, mrefu anatisha. Ambia wewe utanifaa wewe. Nikamuonesha Muawiya kwamba sisi tuna hazina huku. Ahaduha au ahaduhuma tawilu, mmoja ni mkubwa, mufritu fi tuli, amekwenda wendo katika urefu. Mufritu ni anasema fard, yani amezidi viwango tena eh? Kuna viwango ukizidi unatisha. Kwa hivyo ni mrefu, amezidi viwango vya urefu. Akamwambia chuma hicho nakuletea. Jasimun mughil, lakini ana mwili wa kutisha. Fil jasama, katika ukubwa. Ni mrefu, kisha sio mrefu wa kuning'inia, yuko vizuri. Kitu hichi kitakuwaje hichi? Qala al-imam, anasema hatta, mpaka alivyokuwa, laka annahu dauha. Dauha ni mti mkubwa uliojitawanya, uliokwenda juu. Hatta kaannahu dauha, mpaka ikawa kama mti mkubwa, basiqa, uliorefuka juu, min ghayati, mwisho wa upeo, au binaun mabniyu, au mpaka akawa kama jumba lililokwenda juu, yani jitu kubwa, urefu na upana. Akamuonyesha tunu yangu moja hiyo, tuonyeshane. Mmoja ni huyo, wathani, na mtu wa pili, qawiyun ghayat alquwa, ana nguvu za maajabu, ana nguvu ghayat alquwa, yani nguvu za mwisho kabisa, nguvu za maajabu. Salbun, yani mkakamavu. Matinun, mgovi, yani mtu matin ni yule salaba, yani mgumu, hasikii kitu huyo eh? Kaannahu wahshun, kama kwamba ni mbwa mwitu, yani kama kwamba ni mnyama wa pori, muftarish, anayewinda, mtu mkali huyo mwenye maguvu. Wabaatha ilayhi ma'ahuma risalatan, basi akawapeleka hawa pamoja na barua ndogo. Yakulu fihi, mfalme wa Roma akamwambia Muawiya kwenye barua hiyo, afi mamlakatika, je, katika dola yako, man yusawi hadhaini rajulaini, yuko anayeweza kupambana na vijana wawili hawa, tulan wa quwwata, kwa urefu na nguvu? Basi nitolea hivyo tu basi, mimi ninavyo vyuma viwili, mmoja ni tul na mmoja ni qawi. Sasa je, katika mamlaka yako wewe, toa watu wanaofaa nao, toa mrefu kama huyo, toa mwenye nguvu kama huyo, basi intaha al-amr. Lakini na sisi tulikuwa na vifaa, alhamdulillah. Insha Allah tusimame takuona tulishinda kwa mtindo gani. Tumwombe Allah tabaraka wa taala atusamehe makosa yetu na atuingize katika janna bisalamin, atufufue ma'a nabiyina washuhada wasiddiqin, wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Wa sallu tasliman kathira, alhamdulillahi rabbil alamin.